Tunakwenda kushuhudia kitu gani hapa Azam Complex katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake kutoka ukanda. Anakuwa shuhuda wa yale atakayotokea, hata kama akitoa habari bali iwe ni sahihi. Wako tayari Simba Queens, wako tayari She Corporate, timu zote mbili zikiingia wakati huu. Nini kinakwenda kutokea katika mchezo huu?
Hiki ni kikosi cha She Corporates kikiwa kinaongozwa na Dafi Nyaenga, mlinda mlango kama kawaida, lakini pia anaonekana Fiona Nabumba, uti wa mgongo huo wa timu, Favo Nambata, lakini pia anaonekana
Fatma Isa Suleiman katika jezi nyekundu wanawakilisha timu zao mbele ya waamuzi hapa.
na kikosi chao kikiongozwa na Gelwa Iona Rugomba, mlinda mlango huu Vivian Corazon Aquino, uti wa mgongo huo. Anaonekana pia Asha.
Na hapana shaka Tanzania nzima mashabiki wa Simba, wadau wa soka, alkadhalika pale Uganda wanafuatilia kwa karibu kabisa nani anakwenda kuibuka bingwa hapa. Mariam Jele Bukuru ingiza kwenye njia, Aisha Jafar, kibendera kiko juu, alikutwa kwenye offside. Huyu ni kocha She Corporate Smart Shaz Lukula. Diana William Mnali jaza cross ndani ya box. Asha! Oh! Anaiondosha ile Fwebe Banura. Opa Clement. Ni kama Sebastian Nkoma aelewi hivi. Aine Babas ingiza mpira ule ndani ya box kule, cheza heda ile, lakini anikamata Gelwa. Ameitupa juu kule. Sasa ni Aisha Juma Mnuka. Anaingiza cross ndani ya box kule, Opa kama amewasaidia kuzuia hivi. Mariam Joel Bukuru imefika, Aisha Juma Mnuka anajaribu walau kupeleka shuti, hawajalenga lango muda mrefu Simba Queens, na vipimo havikuwa sawa, vimegoma.
Na ukitazama mazingira
Inapambanishwa fika hapa, lakini anaicheza Daniela Kanyanya Ngoi. Bado ekaeka za hatari zinanukia kwa Simba Queens. Anita Namata anaikataa ile kazi nzuri ya Joel Meliam Bukuru. Opa anaingiza mpira safi kwa Pambani Faloni kuzoea, ingiza cross kule, lakini hakuna yeyote. Aisha Juma Mnuka, Vivian Aquino Corazon Jambo, sio kumpa nafasi ya onyoshe mpira yule. Aisha Jafari bado anang'ana kwenda na mpira ule. Opa ngeza kuacha advantage mwamuzi pengine
anazungumza, hili ndio tukio lenyewe ambalo alikwatuliwa Asha Jafari, lakini akalazimisha yule mpira ambako mfikia Opa Clement, na wakati Opa anaanza safari.
kwa mara ya kwanza. Vivian Aquino Corazon ameblock ile, bado Joel Bukuru na kamatwa na Dafi Nyaenga. Ameutanguliza mpira mwingine mrefu sasa. Aisha Juma Mnuka anasogelea box. Aisha Juma ingiza ndani, Opa anayempita Pambani Corazon. Oh. Aine Babas ndiye apige. Joanita Aine Babas kamata mpira ule. Joel kosea kutoa pasi, lakini bado mpira uko kwenye umiliki wa Simba Queens. Ameweka kwa Vivian Aquino Corazon. Mguu wake wa kulia sio mguu wa strength yake. She Corporate amejitangulizia vizuri Joanita Aine Babas mbele ya Aerostar Erastus Besa. Aine Babas wanakuwa salama Simba Queens. Daniela Kanya Nyangoi ameondoa mpira ule, umelazimisha kuingia. Anampa Fatma Isa Suleiman ambaye analazimisha cross ndani ya box. Opa cheza kichwa kile. Vivian Aquino Corazon nakamatwa mpira ule na Tafi Nyaenga. Fatma Isa Suleiman anaingiza ndani ya box kule, anaingiza, oh! Bado Pambani kuzoea. Dalili njema pengine hii hapa, jaribio ambalo lilileta foul akakosa Aine Babas move ile, walikaa imara Simba Queens hapo, ikamletea shida Janita Aine Babas. Bukuru amemwekea na Bumba. Bumba ametanguliza juu, ni Janita Aine Babas.
Uzi amegoma line 2, kibendera kiko juu. Alishainua kibendera kwamba alikuwa offside Joanita Aine Babas, kwa mujibu wa marejeo ya picha ni ndio.
Kabisa. Na kama
Jafari amekokota, imekubali, naingia ndani ya box. Asha Jafari toa cross ya chini chini huku, nakamata Dafi Nyaenga. Anita Namata kwa chini, kadi ya njano inatoka kwa Mariam Bukuru Joele, ni kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo, lakini yupo Fatma Isa Suleiman. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Anayo pia kazi ya kufanya Fatma Isa Suleiman, anayo kazi ya kufanya kwa faida ya Simba Queens pia. Karibu sana, hiki ni kipindi cha pili. Hii ni ngwe ya lala salama, nani anakwenda kuondoka na taji? Wakati huo Asha Jafari anaingia kwenye box, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Amechezewa foul Asha Jafari na mwamuzi ameita kwenye kidoti cha penalty. Yuko chini Asha Jafari, amepagawa sana kocha wa She Corporate, pengine anahisi huu ndio mwanzo wa kupoteza kila kitu. Vivian Aquino Corazon is up on there kwenye penalty, ni yeye na Dafi Nyaenga. Tutazame itakuwa ni vipi wakati ruhusa. Haya, twende Vivian Corazon. Corazon! Azam Complex ni kama hifadhi iliyo na mnyama mkali Simba jike mwenye njaa kali, ni hatari kwa yeyote akatizae. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawatanguliza Simba Queens, lakini Asha Jafari anaugulia maumivu kwa kile ambacho alikutana nacho katika heka heka ya kupambana hapa kutafuta chochote kitu. Aliingia namna hiyo Asha Jafari na shughuli ilianzia hapa, akaenda kuwekwa chini. Alifanya kazi kubwa sana akaimaliza Aquino Vivian Corazon. Beautiful penalty. Anakwenda nje kwa machela Asha Jafari. Ambia nenda, mimi baki na mpira. Anaweka kwenye nafasi, ni Opa Clement, tafuta nafasi. Opa! She Corporate. Kila kitu anachofanywa ni kama surprise.
Opa Clement alikuwa anaondoka na kijiji
Free HD. Ingiza ndani ya box huku, control ni nzuri sana na Gadia ni off target.
kuzoea na kwenda nje na Olai Barakat ama Olaiya Barakati ndio ambaye anaingia, mchezaji ambaye,
Nigeria huyu ambaye amejiunga msimu uliokwisha, amefanikiwa kupita Asha Juma Mnuka, lakini nikosea kwenye umiliki wa mpira ule. Anita Namata anataka kumkimbiza Fatma Isa. Imetangulizwa Chawi ni mbio, Opa Clement anaitafuta, fanikiwa kumtia tobo lakini amekataa. Sababu ilikuwa ni kuweka tobo. Amebaki chini mchezaji wa Simba.
na hili ndio tukio ambalo limemfanya akaenda chini. Ilikuwa ni papatu papata kuwania mpira baina ya yeye na mlinda mlango Dafi Nyaenga. Kocha Charles akiwa anaelezea, Dafi Nyaenga akiwa anasema nini tena, sogea sogea.
Chance.
Asha Jafari akiwa anajilaumu. Kocha Sebastian Nkoma huyo akiwa anaita na kuelekeza kwamba jamani, njoo. Favo Danielita Nambata Denza katika ubora wake, nahodha akiwa anasisitiza kwamba kaa na mtu, kaa na mtu. Alikuwa anakataa hapa. Joel Bukuru bado hakuamini kilicho,
Opa kiacha pass kwa Vivian Aquino. Corazon bado Aisha nakamata Dafi Nyaenga.
pengine ndio ilikuwa nafasi pekee ya kuandika bao la pili, shuti ambalo limemshinda Dafi Nyaenga la Corazon Vivian Aquino. Akaja Aisha Juma Mnuka bado akaugusa kwa mara nyingine Dafi Nyaenga.
Fiona Nabumba anawalazimisha kuwafuata. Giza ndani kule anaikamata na inakuwa ni kona. Alianzia shule kabla hapo. Giza kona ile ndani, lakini anaikamata.
Tangulizwa ndefu hapa, Anita Namata atakuwa kwenye nafasi nzuri, lakini Daniela Kanyanya Ngoi amefanya nzuri ile tackling.
Ni vitendo tu, alikuwa na unyemelea ule mpira Anita Namata.
Napita katikati, Fatma imeiweka kwenye njia, lakini mpira ulikuwa tayari ni mrefu kwa Asha Jafari na haukuwa katika upande wa Opa Clement. Haya, Janita Aine Babas ni kwa nafasi nzuri sana, kipa ametoka kule, lakini amekwenda kufanya usaidizi mzuri kwenye safu ya ulinzi. Joel Bukuru amepambanisha ndani ya box, Opa Clement anapambana kuhakikisha mpira anabaki nao ule. Aisha Mnunka, Olaya Barakat atafanya nini? Raya anaingiza ndani, ile inakuwa ni kona. Asha Jafari na Simba kupata goli kupitia Vivian Aquino Corazon. Haya, Olaya Barakat ni kutoka ukanda wa wafu Nigeria pale, yuko CECAFA huku ndani ya Simba Queens, anakwenda nje. Fwebe Banura upande wa She Corporate ya baki hapo Olaya Barakat, ingiza pasi nzuri kwenye njia huku, ni nafasi kwa Joanita Aine Babas, Aine Babas, ilikuwa ni offside tayari, line 1. Yare Atef kutoka Misri,
Mara ya pili anakutwa katika mtego wa kuotea. Ilikuwa ni pasi nzuri tena ya kwanza kabisa Spencer Nakacho tangu aingie,
pasi ile kati natoka, hata hivyo alikuwa onside, kwa kwenye eneo la kuotea. Vivian Aquino Corazon Odhiambo, Corazon ameiweka ni kwa Asha Jafari, ingiza pasi ndani kule kwa kimtafuta Opa. Ni kitu gani walikuwa wanataka kufanya Simba Queens?
bado vitu havijakubali kwa upande wa Opa Clement. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Vivian kwenda kwa Asha Jafari, lakini namna ambavyo Asha alimsetia.
Wanaikataa ile She Corporate, tanguliza kwa kisigino. Aine Babas atafanikiwa, imekuwa ni ngumu sana, mpira umefika mikononi mwa Gerwa Yona Rugabila, wako mbele Simba Queens, imetengwa kwenye njia. Haya, Opa Tafinyenga Iman, mpira mrefu naingizwa ndani huko, anakosea namna ya kuzuia, itakuwaje? Haya, Opa oh. Kwa ameshaunawa mpira ule Opa. Sylvia Thomas Mwacha anaingia, lakini pia anaingia pia ni Topista Situma. Mpira mrefu wa kumtangulizia na kachwa, imewekwa kwenye njia Janita Aine Babas, lakini bado michezo wa mpira ule, mwamuzi anasema ni kona. Janita Aine Babas anafanya kila wezalo wa kwamba sisi tunaweza tukaenda, ilikuwa hivyo. Esther Erastus Pesa ikwenda Aine Babas, imekuwa ni kona, anaichonga, imeingizwa ndani ya box na ikamatwa Gelwa Yona Rugomba. Corazon Jambo ameingiza ndani huku kumtafuta Asha Jafari, nafasi nyingine tena ni Opa anaingia, lakini amekaa vizuri Margaret na Miriam. No Corazon Aquino jaribu kutafuta nafasi ya kucheza mpira ule, lakini anafanyiwa foul. Vivian Aquino Corazon Jambo, mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya huyu, kawekwa hapa. Alianza mpira mwaka 2007 Makongeni High School na akazitumikia katika mpira. Kadi ya njano imetoka kwa Sise na Ntongo, anapigwa hapo, alimpa hii, ambia hebu niache nicheze. Hizi ni mbwembwe, kapita juu ya mpira Anita Namata, alafu hapa akampa mwamvuli Asha Jafari kwenye ubora wake, kaambia tulia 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 na Ntongo, ili boli lina watu wake, akaizima Fatma Isa Suleiman. Janita kuamini Anita Namata katika ubora wake. Diana William Mnali wakati akiwa uwanjani, Olaya Barakat akasema wow, ngoja niwaonyeshe hili gongwa kisigino moja na Opa Clement Mwangobora ya mbele sana hii, mashallah.
Vivian Aquino Corazon Odhiambo fanikiwa kupambania mpira huu, kiseti kwa Vivian Aquino Corazon Odhiambo, imechapwa na kufika kwa Topista. Topista amechukua na aweka shuti ile. Kana Msibika yuko imara. Fatma Isa Suleiman amekataa. Janita Aine Babas sasa yeye na Esther Erastus Besa atoa pasi chini hapa, imenaswa na Daniela Kanyanya
Mnamo mwezi wa 11 mwaka huu. Hili ndio tukio ambalo limemfanya aende chini Fatma Isa Maonyo
na kariakti hapa Joel Bukuru. Wakati huo kocha wa She Corporate haelewi muda unakwisha na wanachokifanya ni kama akitambui, hujui unakosea wapi, lakini unaendelea kupambana. Dafi Nyaenga hajalala muda wote, anazungumza na safu yake ya ulinzi. Wakati huo wachezaji ndani nao pia, huku Sebastian Nkoma anaomba Mungu amsaidie na kuzungumza na wachezaji wake kufanya jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba wanamaliza mchezo na ushindi. Hakuna benchi ambalo limelala,
kabisa, na mwamuzi kwa nafasi yake pia alifanya vile ambavyo.
wanajaribu kuona ni vipi mambo yatakuwa, wana wasiwasi, hofu. Na hapa sala ni kubwa sana kwa wachezaji wa Simba Queens wakiomba muda uishe. Mohamed Zainab Dudu, Salima Mukansanga. Dakika 90 zimekamilika Azam Complex. Wanakwenda kutoa shukrani kwa namna pekee kwa mashabiki ambao wamekuwa nao toka mwanzo wa michuano hii. Ni rangi nyekundu na nyeupe zimetawala, ni makofi ya furaha na shangwe.